Na mke wako. Wewe unanisikiza redioni, nimefurahi sana. Naomba upendo mlionao usiishie hapa. Katika vitu ambavyo huwa napenda kuambia wanandoa wengi, mimi pia nasoma Biblia sana kama mtumishi hapa Dr. Ezekia. Katika vitu ambavyo wanandoa wengi hawajui ni kwamba moja ya sehemu ambayo inawindwa kwa kiasi kikubwa na mwovu Ibilisi ni katika ndoa. Usipokuwa makini, shetani anaweza akaivamia ndoa yako na ndoa yako ikasambaratika, kwa sababu nia ya shetani ni kutuingiza katika dhambi. Sasa anahangaika usiku na mchana kuweza kuharibu. Shetani anavyoona nyie wawili mmeungana, hapendezwi na hichi kitu. Ataleta kila kitu, ataleta kiburi baina yenu, ataleta chuki, ataleta fitina baina yenu. Lengo ni nini? Lengo ni kuharibu mahusiano mlionayo. Shetani anatamani wewe upate mchepuko, hiyo ndio lengo lake. Shetani vivyo hivyo anatamani mama hapa apate mchepuko, muweze kuvunja huu moja mlionao. Hiyo ndio furaha ya shetani na ndio kazi ambayo shetani anayoifanya hapa duniani. Kwa hiyo naomba muwe na tahadhari, lakini si nyie tu wanandoa, hata kwa nyie ambao mko katika mahusiano mnatakiwa mlifahamu hili kwamba muda mwingine swala la ukarimu katika ndoa tulizonalo au swala la kumjali mwenzi wako ni swala zuri sana. Kingine ni swala la kupokeana, kwa sababu siku hizi tumekuwa wazungu sana. Moja ya vitu ambavyo vinaua mahusiano ya leo ni kwamba tumeingiza utandawazi kwa kiasi kikubwa sana katika mahusiano tulionayo, kitu ambacho sio kizuri. Jamani, mambo ya kizungu hebu tuwaachie wazungu. Sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania. Ukileta uzungu katika ndoa yako umeharibu kila kitu. Zamani tokea nakuwa nimekuwa nikimuona mama yangu anampokea baba pindi baba anapotoka kazini, na si tu kumpokea, ikiwezekana na kumkumbatia. Lakini baadaye vile vitu vilikuja vikapotea kutokana na historia niliyowapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikiviona tokea nikiwa mdogo, lakini tukiangalia hivi vitu vinaenda vinapotea kila siku. Tunaamini kwamba wewe kumpokea mume wako mzigo na kumkumbatia na kumwambia mume wangu pole na kazi ni kitu kibaya. Au unaweza ukajiuliza majirani watanionaje? Swala si majirani watanionaje, kwa sababu hawakuwepo wakati nyie mnakubaliana kuwa wawili. Unachotakiwa kuangalia, usiangalie majirani,